Asante Mungu Baba uliyemleta Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu, akavaa mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana wa Mungu aliye hai. Tumekombolewa kwa damu yake ya thamani inayonena mema kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya maisha yake. Na ukombozi ulikamilishwa pale Golgotha aliposema imekwisha. Mateso yangu yalikwisha, mateso ya ulimwengu wote yalikwisha. Akatoa udhaifu wao katika ule mti wa aibu, akayachukua magonjwa yote, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa. Majira haya ni majira yako Mungu ya kunena, ya kutamka kwa ajili ya umma huu wa watoto wako wa kike na wa kiume. Walio chini wainuliwe, waliokata tamaa ukawatie nguvu, ukawaongezee uweza wale wasiokuwa na uweza, waliochoka ukawaimarishe, miguu iliyo dhaifu na magoti yaliyo dhaifu yakaimarishwe, na mikono yao iliyo dhaifu ikatiwe nguvu. Na wale wanaosema hawawezi, Bwana wanaweza katika wewe watiaye nguvu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, ibada ya mwisho wa mwezi wa kutamalaki. Tumekuona katika mambo mengi, tumeona majibu yetu yaliyokuwa yamechelewa, hata yale tuliyodhani hayatajibiwa yamejibiwa, na ndio maana ukauita mwezi wa kutamalaki. Na mwezi tunaouendea uwe mwezi wa kibali, uwe mwezi wa kibali kwa kila atakayesikia sauti yako na kukubali kutii, ili akale mema ya nchi. Kwa ajili ya utukufu wako Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Haleluya. Haleluya kanisa. Tukae tutulie. Nataka nifundishe polepole jambo la msingi sana. Na tumesikia kwamba mwezi unaokuja utakuwa mwezi wa kibali. Mwezi wa nini? Mwezi wa nini? Ehe. Maana tayari tumetamalaki, sasa tukapate kibali kwa watu na mbele za Mungu katika yale tunayokwenda kuyafanya. Aya, hawajaelewa. Mwezi tunaouendea ni mwezi wa kibali. Mwezi wa nini? Kwa watu na kwa Mungu, na katika yale tunayokwenda kutia mikono yetu. Biashara zikapate kibali, kazi za mikono yetu zikapate kibali, na maneno ya kinywa chetu na mawazo ya mioyo yetu yapate kibali, na kila tutakachokiwaza kipate kibali, na kila tutakachokinena kipate kibali, na kila tutakachoweka mikono yetu kipate kibali, kiwe na maongezeko. Kusiwepo na mtu mwenye uhitaji kwa mwezi wa kibali. Haleluya. Sema leo, sema leo nitapokea kibali cha kimungu. God's favor au divine favor. Kibali ni upendeleo. Kibali ni zaidi ya neema. Maana neema ipo kwa kila mtu, lakini upendeleo ni kwa ajili ya watu waliochaguliwa kwa ajili ya kibali hicho. Wewe umependelewa. Ingawa Mtume Paulo anaandika anasema Mungu hana upendeleo. Nataka nikwambie Mungu ana upendeleo. Yalikuwa mawazo yake akitafsiri kwamba kila sheria haiwezi kumbagua Myahudi na Myunani na watu wa mataifa. Lakini nataka nikuambie, Kibali ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Na mwezi huu ukapate kibali na upendeleo kutoka kwa Mungu. Hata kama watu walikuwa wamekusudia mabaya, hata kama walikuwa wamekusudia kukunyima kile ambacho walitakiwa wakupe, lazima upate upendeleo ukipate. Nenda kaombe leseni, nenda kaombe mkopo, nenda kaombe kazi, utapata kibali. Utapata nini? Kibali. Mimi nakwambia kafanye, utaona unabarikiwa. Kwa hivyo kama ni upendeleo, ni hali ya kukubalika na kupokeleka au kupokelewa kwa urahisi bila kutumia nguvu. Kuna watu wanatumia nguvu kupata chakula, kuna watu wanatumia nguvu kupata mavazi, kuna watu wanatumia nguvu kupata fedha, kuna watu wanatumia nguvu hata kuoa, watu wanatumia nguvu kufanya biashara, wanatumia nguvu. Mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu hatoi jasho. Lile neno mtakula kwa jasho haliko kwa wana wa Mungu. Sisi ni tofauti na wanaokula kwa jasho. Sema sitakula kwa jasho. Sema upendeleo na kibali cha Mungu ndivyo vitakavyofanya kazi. Kwa hivyo kibali ni hali ya kukubalika na kupokeleka bila kutumia nguvu. Kuna watu wanatumia nguvu. Nilikuwa naona Kenya, uchaguzi wa Kenya, naibu rais yeye ameweka kwenye chama chake wheelbarrow. Anawaambia vijana wote watatumia wheelbarrow kwa sababu ni wajasiriamali, wabangaizaji, wahangaikaji wanaotoa jasho. Maana ya hasla ni mtu anayeshinda mitaani anazurura. Mwana wa Mungu hawezi kuwa hasla, hawezi kuhangaika, hawezi kula kwa jasho. Chukua tu mfano, watoto wa viongozi huwezi kuwaona wanatembeza ubuyu barabarani, huwezi. Watoto wa viongozi huwezi kuwakuta wanaombaomba vibarua barabarani, huwezi. Wanakula kwa kibali cha baba yao, na sisi tutakula kwa kibali cha baba yetu. Tutafanya kazi lakini hatutatumia nguvu. Tutafanya kazi lakini hatutakula kwa jasho. We amini kwamba mwezi huu unaokuja ni mwezi wa kibali. Hutakula kwa jasho, hutatumia nguvu, utakubalika, utapokeleka kila ofisi utakayoenda. Aya. Kila ofisi utakayotia miguu yako utakubalika. Yaliyozuiwa yataachiliwa. Yaliyokukataa yataanza kukubali. Waliokuacha watakutafuta. Waliokusahau watakukumbuka. Mwezi wa kibali huu, mwezi wa kibali. Mwambie jirani yako, huu ni mwezi wa kibali. Ni mwezi wa kukubalika. Ni mwezi wa kupokeleka. Sio mwezi wa kutumia nguvu. Hutatumia nguvu, utafanya kazi lakini utatoa jasho. Hautakula kwa jasho. Utaona watu wanakujia. Utaona vitu vinakujia. Utaona lugha nzuri unanenewa, unatamkiwa. Sasa kuna precaution. Unaweza ukashangilia lakini ukakikosa hicho kibali. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukavifanya vikakukosesha kibali. Amen. Amen. Sasa hapo nimwapunguza munkali. Nataka niwarudishe kwanza mnisikilize. Amen. Aya. Kwa hivyo mimi hapa ninatumika, situmii nguvu. Situmii, na ninaweza nikasimama masaa mawili sijachoka, situmii nguvu zangu, na maneno yanatoka na wewe unayasikia na unayapokea, na ukiamini inakuwa. Inafanyaje? Kibali sio bidii yako. Kibali sio juhudi yako. Kibali sio ujuzi wako. Kibali sio maarifa yako. Kibali sio elimu yako. Kibali sio uzoefu wako.
Ni kibali cha upendeleo, cha kukubalika na kupokeleka kutoka kwa Mungu. Divine favor ikiwa juu yako, mpendo, utakuwa unashangaa, unasema ni muujiza. Sio muujiza, ni upendeleo. Ni nini? Chochote utakachokitaka, kwa sababu mwezi unaokuja ni mwezi wa upendeleo wa kibali cha Mungu. Kila kitu unachokitaka kitakujia. Vitu vilivyo mbali vitakuwa karibu yako. Watu walio mbali na wewe watakuwa karibu yako. Mambo unayoyaona ni magumu yatarahisishwa, yatakuwa mepesi. Umetafuta kazi, ukizunguka na kuwaambia watu juu ya mahitaji yako, utashangaa unaitwa kazini. Utashangaa unaitwa kazini. Utashangaa unaitwa kazini. Utashangaa unapata mtaji. Kibali, wapendwa. Katika mambo ambayo Mungu amekuwa akinifundisha yanayoweza kufanya maisha yangu yaweze kuwa mepesi ni swala zima la kibali. Kibali cha kimungu kitafanya maisha yako yawe mepesi. Hutalagai mtu, hutatapeli mtu, hutatumia nguvu wala bidii yako wala maarifa yako. Mambo yako yatakuwa mepesi. Masuala yako yoyote ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kimaisha yatakuwa nini? Ni kweli utafanya kazi kwa mikono. Kuna wanaolima, hata mimi nashinda shambani. Kuna watu wanaitwa kibarua, wanafanya kazi ya kibarua, lakini hawatatumia nguvu sana ya kupata mlo, ya kupata chakula. Utakubalika, utapokeleka. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo unahitaji utulie, ujifunze, ili Mungu arahisishe maisha yako yawe mepesi. Watu wote unaowaona wanapelekwa polisi, wanafungwa magerezani, ni wale wanaotumia nguvu za ziada ambazo sio za kimungu, zinazotokana na kibali. Ni akili zao za kuzaliwa na nguvu za kimwili wanazozitumia ili kujipatia riziki. Divine favor au kibali cha kimungu, ni lazima utenge muda au uamue kutenga muda wa kujifunza jambo hili, za aina ya vibali ambavyo unatakiwa uwe navyo kama mtoto wa Mungu. Na ni lazima ujue namna ya kuvipata vibali hivyo na namna ya kuvitumia. Niliwahi kufundisha nikasema, Mungu hawezi kumpa mtu fedha asiyejua kuzitumia. Hiyo ni kanuni kabisa. Mungu hawezi kukupa fedha kama hujui kuzitumia. Aya. Lazima aone huyu mtoto anajua kuzitumia. Na Mungu hawezi kukupa kibali kama hujui kuzipata hicho kibali na namna ya kukitumia. Ukijifunza na ukatenga muda wa kujifunza namna ya kupata vibali vya kimungu na namna ya kuvitumia, Mungu ataachilia vibali. Lakini kama hujui kutumia, hatakupa. Sisi tunaotumia fedha sana hatutakosa kupata fedha. Lazima uzipate kwa sababu unajua namna ya kufanyaje. Biblia inasema hivi, anayezuia isivyo haki huishia katika uhitaji. Chochote kile ambacho Mungu amekiachilia kwako, amekupa, ni lazima ukitoe. Maana yake kila unapopokea lazima utoe. Kama utoi unabaki kuzuia, maana yake utaishia kwenye uhitaji hata kama unacho. Kibali ni mtaji ambao Mungu anampa mtu, na kama atajua kwamba amepewa mtaji huo, akajua namna ya kuutumia, kuuzalisha, utazaa maradufu. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, amua kutenga muda. Uwe na muda, sio kila mara uko kazini, you are very busy, uko busy. Kuna msemo unasema busy be under certain yoke.
Kuwa chini ya nira ya shetani. Usiwe bize. Tafuta muda, tenga muda wa faragha wewe na Mungu, ili ujifunze kitu gani ambacho Mungu anataka ukifanye kupitia kile kibali anachotaka kukupa, na jinsi ya kukipata hicho kibali na jinsi ya kukitumia. Tenga muda. Aidha unaweza ukasema nina kazi, nikimaliza kazi saa 8 nikae chumbani kwangu, au kama una ofisi ukae utulie, uanze kuhojiana na Roho Mtakatifu akuambie namna gani ya kupata vibali kwa mwezi huu unaokuja na namna ya kuvitumia. Watu hawajui kupata vibali, watu hawajui kuvitumia vibali kwa sababu hawapendi kujifunza. Na juzi ile nifundisha nikasema watu wengi hawapendi kujifunza. Na pia ni namna unavyoweza kuvipata vile vibali, namna unavyoweza kuvitumia na namna ya kuweza kuvitunza. Kama huwezi kutunza vibali ambavyo Mungu anakupa, sio rahisi Mungu akaachilia kibali. Nimesema hivi, hata kama unajua kuzitumia fedha, lakini lazima ujue namna ya kuzitunza zile fedha. Mungu hawezi kukupa fedha kama hujui namna ya kuzitunza. Mungu hawezi kukupa mke kama hujui namna ya kumtunza. Ndio maana wanaume wengi hawaoi kwa sababu hawajui kutunza wake. Sikiliza mwana wa Mungu. Kuna lugha ya Kiingereza inasema how to maintain divine favor. Ukijua kwamba unaweza kumaintain vibali hivyo vya kimungu, na usipojua unaweza ukavipoteza. Na watu wengi wamepoteza vibali vyao. Wanavipotezaje? Nitakupa aina ya vibali alafu uone jinsi unavyoweza kupoteza hivyo vibali. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, Mtume Paulo anamwandikia mwanafunzi wake Timotheo, anamwambia jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani? Na Mungu, mbele za watu na mbele za wanadamu. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu. Narudia, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Kutahayari ni kuwa na hali ya hofu juu ya maisha. Juzi nilifundisha nikasema watu wanatafuta vitu badala ya kutafuta maisha. Ukitafuta vitu utavipata, lakini haviwezi kuisha, haviwezi kuishi kwa sababu ni perishable, ni vitu vinavyoishi isha. Lakini maisha hayaishi. Ukiyatafuta maisha utayapata ili yaendelee kuwepo. Thamani ya maisha ni kile unachokiishi na kile unachokijua na kile unachokisema na kile unachokiona na kile unachokiamini. Ndiyo maana ya maisha. Sasa Mtume Paulo anamwambia Timotheo, na leo analiambia kanisa, jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kutahayari maana yake ni kusumbuka. Unasumbuka juu ya chakula, unasumbuka mahala pa kulala, unasumbuka mahali pa kunywa, unasumbuka hata kwenda choo mpaka upewe dawa ya kuharisha. Kibali mpendwa kinafungua hata tumbo lililofungwa. Kibali kinafungua hata minara iliyogoma. Network ikikata, ukipata kibali kinasimama. Na wengine hapa kibali network zitasimama. Maana wengine wananitumia message, okay, baba minara imekaa, leo utapokea. Aya. Sikiliza, anasema mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Ukitumia kwa halali neno la kweli, ongea hata kama lile neno la Kweli litawakwaza wengine. Hata kama neno la kweli utakalozungumza litawaudhi wengine, lakini wewe ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani? Mtenda kazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kutahayari ni kusumbuka, ni kuwa na hofu juu ya maisha. Sisi hatuwezi kuwa na hofu ya maisha yoyote. Hata kama nyumbani kwangu hakuna mchele, hakuna unga, hakuna pesa, ninaamini baba yangu aishie, na kama aishivyo sitalala njaa, kwa sababu neno lake linasema hawa wataona njaa na kulala njaa, bali ninyi mtashiba na kunywa na wao wataona baridi, wao wataona kiu, bali wewe utakuwa na mavazi. Maana Mungu ana manyoya ya kukufunika na yuko tayari kuificha aibu yako. Hata kama wewe ni mtu uliaibishwa, Mungu ataiondoa aibu yako. Mungu ataondoa aya ya. Sikiliza wana wa Mungu, kibali ni kitu kingine. Kibali ni upendeleo wa kimungu. Wana wa Mungu, sisi tumekombolewa na Yesu kwa bei ya mauti yake. Hatuna sababu ya kujiongeza au kufanya chochote ili tupate kibali. Kibali hakiji kwa sababu unakitafuta. Kuna watu wengine anaambiwa funga na kuomba siku 40, siku ngapi ili Mungu akusikie. Hicho sio kibali, hayo ni mateso. Mungu hawezi kukuokoa alafu akakuwekea masharti ya kukutesa ili umpate. Sikiliza wana wa Mungu, kuna kibali cha mwanadamu, kuna kibali cha kimungu. Kwa hivyo kuna vibali vya kimungu na vibali vya watu au vya wanadamu. Hujawahi kuona mtu anaenda, mnaenda wote kuomba kitu kwa mtu mmoja, anapokea, mmoja anabaki. Unaambiwa sasa hivi huyu keshawahi, alinipigia simu, unarudi. Au wewe uliyetangulia kupiga simu na kuweka miadi ili mkutano akupe, huyu ambaye hajaweka miadi anapewa, wewe unabaki. Hivyo ni vibali vya kibinadamu. Pumzia. Achana na vibali vya wanadamu, lakini kibali cha kimungu. Kibali ni mpango wa Mungu kwenye maisha yako ili uweze kuishi chini ya kibali ambacho kinatoka kwake. Kibali kinatoka kwa nani? Na ndio maana kinaitwa kibali cha kimungu. Daudi akasema, Zaburi 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu. Unahitaji kibali katika yale yote unayoyawaza, unayoyatenda, unayoyasema. Maana kibali ni muhimu sana. Watu wengi wanapoteza vibali vyao kwa sababu ya maneno yao. Ukiwa ni mtu mwenye vimaneno maneno, unapoteza kibali. Usiwe mpenda maneno, usiwe msemaji, usiwe muongeaji. Kuongea ni kuongeza juu ya kile kilichonenwa. Mungu ametupa kinywa kimoja ili tuseme machache, tusikie kwa wingi. Tumsikie yeye anasema nini. Ndio maana akatupa masikio mawili, kushoto na kulia. Unaweza ukapoteza kibali chako kwa maneno. Wanawake wengi mnabondwa kwa sababu mna maneno. Sasa unajiuliza huyu mtu anataka nini? Mwisho anafika sasa, nipige basi, nipige uniue. Atakuua kweli. Unapenda kupigwa, umekuwa ngoma. Hata ngoma ikiona inapigwa sana inatobokaga. Haleluya. Unahitaji kibali katika yale yote unayoyawaza, unayoyasema, unayoyatenda. Lazima upate kibali. Mungu hapendi watu wanaobwabwaza. Kubwabwaja ni kusema vitu ambavyo havina maana, kuroronga, kupayuka. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wakati wanamwambia tufundishe jinsi ya kusali, akawaambia hivi, salini hivi.
Msipayuke payuke kama watu wa mataifa wanavyopenda kupayuka, kwa maana wakidhani watasikiwa na watu. Kupayuka ni kurudia rudia maneno ambayo kila mtu anaweza kuyasema. Kwa mfano, Wakatoliki wana sala ya Bikira Maria, utuombee Bikira Maria mara 50, Baba yetu uliye mbinguni mara 50. Ni kupayuka. Lakini maombi yanatokana na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, anayeomba kwa kuugua, sio wewe. Tena unachoomba pengine kitakuja wakati hujakipanga. Kile kinachotoka kwenye moyo wa Mungu unakuwa hujakipanga, ndicho kinachokuja kujibiwa. Lakini vile ambavyo vilipangwa vikawekwa kwenye makaratasi havina majibu. Tumechelewa sana, tumecheleweshwa sana, kwa sababu tumeshindwa kutambua vibali. Na wakati mwingine tunavipoteza vibali kwa sababu ya kutokujua kanuni. Haleluya. Sasa ni tafsiri kibali ni nini? Kama nilivyotangulia kusema, kibali ni hali ya kukubalika na kupokeleka katika kufanya jambo la aina fulani. Ndio maana utakuta watu wenye vibali wameweza kutengeneza mashine zinazotengeneza vitu, kurahisisha maisha. Ni vibali hivyo. Kuna watu ambao ni motivator kama mimi hapa. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kumotivate ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amesema na ukifanye, na ukikifanya unafanikiwa. Motivational speaker wanasaidia watu wengi kuwa na uelewa mkubwa juu ya neno la Mungu. Maana yake wao wanafafanusha. Neno la Mungu linasema kufafanusha maneno kwa mtia mjinga ufahamu. Aya. Aya. Leo jifunze namna ya kupata vibali na namna ya kuvitumia na namna ya kuvitunza. Usiwe mwongeaji sana. Usipende sana kuongea ongea. Na kuna watu wengi wananichosha na kuchati chati kwenye message. Sipendi mimi kujibizana na mtu. Naweza nikaamua kukutukana. Nikiona unanichatisha sana nitakutukana mimi, unanipotezea muda. Nina vitu vya kufanya, sina mambo ya kukaa napoteza. Usinipotezee muda, usinipunguzie upako mimi. Mimi nimeitwa kwa ajili ya watu, sijaitwa kwa ajili ya mambo ya kijinga. Ukianza kuchati chati kwenye simu unapoteza muda, unapoteza fedha. Time is money. Muda ambao unachati ungefikiri kitu cha kufanya. Wengine anachati mpaka kanisani. Sikiliza mwana wa Mungu. Kibali ni kukubalika juu ya jambo fulani unalolifanya. Kibali halisi kinatoka kwa Mungu. Kibali kinatoka kwa Mungu. Kuna mfano wa Yusufu, hatutasoma. Yusufu alioneshwa maono. Akamwambia baba yake na mama yake na ndugu zake. Na ndugu zake wakamchukia. Na hatimaye wakampeleka uwandani, wakatamani wamuue. Baadaye wakamvua nguo zake, wakajifanya kama wamemuua. Ile nguo yake wakaipaka damu ya mbuzi. Baadaye wakaushauriana kwamba tusimuue huyu ndugu yetu, kwa sababu huyu ni damu yetu, tumtupe shimoni. Baadaye wakasema hao Waishmaeli wanakuja, bora tumuuze kuliko kumwacha hapa aje aliwe na wanyama wakali. Waishmaeli wakamnunua, wakaenda wakamuuza kwa Potifa, mtu aliyeuzwa lakini alikuwa na maono ndani yake. Yawezekana hata wewe ulitupwa, yawezekana hata wewe ulikataliwa, lakini kibali cha Mungu kikiwa ndani yako bado kitasema, bado kitaonekana, bado kitatoa majibu ya kila ambacho Mungu alionyesha. Yusufu alipokaa kwa Potifa, mke wa Potifa akamuona Mwebrania mzuri, mbegu ya Mungu hii, bora ningelala naye akanipa mimba nizae mtoto wa Kiebrania ndani ya nyumba ya Farao. Farao na Yusufu akakimbia. Mwanamke akamnyang'anya kanzu. Naona zamani walikuwa wanavaa makanzu, nafikiri hata chupi alikuwa hana. Biblia inasema mwanamke akasema, kwa kuwa umekataa kulala na mimi, Ngoja mume wangu aje niseme ulitaka kunibaka. Wakamzulia kesi. Mpendwa, nataka nikwambie hata kama utafungwa kwa sababu ya uongo wa watu, hata kama watu watakusemea chochote ambacho wewe hujafanya, bado Mungu atakuwa pamoja na wewe na kibali chake. Yusufu hakujitetea, alikubali kufungwa. Akiwa gerezani akawa mkuu wa gereza, akawa mkuu wa, kwa sababu ya nini? Ya kibali. Kuna watu wanaogopa hata kufungwa, sema sasa nikifungwa si unajua maisha. Nataka nikwambie kibali kitatembea na wewe hata gerezani. Kibali kitatembea na wewe hata ukiwa kifungoni. Wafungwa wawili walikuwa watumishi wa mfalme, mmoja muokaji, mmoja mnyweshaji. Wakaota. Walipoota, nataka nikwambie kibali ni cha ajabu sana. Hao watu wawili hawamjui Yusufu. Kwanza yeye sio Misri, lakini amekuwa mmoja au miongoni mwa wafungwa walioko gerezani. Haleluya. Hawa watu wawili wakaota. Mmoja akaota anarudishwa kazini. Mmoja akaota ananyongwa. Wakaanza kubishana. Yusufu akawatafsiria. Walipotolewa gerezani, yule aliyetafsiriwa kurudishwa gerezani, alikutolewa gerezani na kurudishwa kazini, alipoenda kwa Farao akasahau kwamba alimuahidi Yusufu kwamba utakapofika kwa Farao mwambie bwana wako anikumbuke. Jamaa alikasahau. Mungu akatumia njia nyingine. Yusufu akabaki gerezani. Yule aliyeokolewa kwa maono ya Yusufu akasahau, na ninyi mnasahau. Lakini nataka nikwambie, mtu ambaye Mungu amemridhia, amempa kibali, hata kama utamsahau, bado Mungu atamuona. Farao akaoteshwa ndoto ya kutisha. Nitafute nani aje anitafsirie ndoto? Wachawi wote wa Misri wakashindwa. Yule mnyweshaji, si alikuwa mnyweshaji, si mlishaji, mimi sijuagi historia hiyo. Akasema kuna mtu mmoja Mwebrania tuliota, mmoja akanyongwa, mmoja anarudishwa nani kwa Farao kazini, na mimi ndio mimi sasa ndio yule aje akutafsirie. Farao akasema mtoe, mlete. Tayari. Akatafsiri mambo ya Farao, akasema nitakuweka juu ya vitu vyangu kasoro mke wangu tu. Kasoro nini? Mke wangu, lakini pete, mamlaka yote juu ya watu hawa na chakula cha nchi ukusanye wewe. Maana yake ni waziri mkuu. Nataka nikuambie, haijalishi mapito uliyoyapitia, majaribu unayoyapitia, maisha magumu uliyoyapitia, kibali kitakutoa gerezani, utakuwa mkuu. Haleluya. Nilikuwa natoa mfano. Kibali maana yake nini? Haijalishi watu wanasema nini, wamekuchongea, wamekusema, historia yako, maisha yako mabaya ya utapeli, ya wizi, ya nini, ya ukahaba, achana navyo. Mwangalie Mungu anayetoa kibali. Ukikipata hicho kibali, jua namna ya kukitumia. Na Yusufu alikitumia kibali chake kutoka kuwa mfungwa, kuwa mkuu wa gereza, kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Kuna watu ambao kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mimi nazungumza kibali. Kulikuwa na watu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Barnaba, mmoja anaitwa Matia. Watu hawa baada ya Yuda Iskarioti kujinyonga, wale mitume wakabaki 11. Wakasema tutafute mmoja miongoni mwetu ambaye atachukua nafasi ya Yuda Iskarioti. Walikuwepo wanafunzi wawili, Mmoja Barnaba, mmoja Matia. Wakapiga kura kama walivyotaka kupiga kura wachague viongozi huko. Kura ikamwangukia Barnaba mwana wa Faraja. Hicho ni kibali, kuangukiwa na kura. Watu wanakupenda, watu wanakupa nafasi ya kuwatumikia, ya kuwahudumia. Hata kuwa mke ni kibali, hata kuwa mtumishi kwa mtu ni kibali. Aya. Watu wanafikiri labda kununua magari, kuwa na mashangingi. Ni vitu vilivyojificha ambavyo hatima yake utakuja kuviona huko mbeleni. Nini maana ya kibali chako? Kimebeba nini? Kimebeba hatima yako, mwisho wako mwema. Sema nitaanza vibaya, nitamaliza na mwisho mwema. Nakumbuka siku moja nilikuwa na uhubiri kanisani. Siku ile ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2008. Nilifundisha somo linasema kuanza vibaya na kumaliza na mwisho mwema. Wengi tumeanza vibaya, lakini tutakuwa na mwisho na mwisho. Ehe. Na neno la Mungu linasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Ehe. Kibali kinaonekana mwisho pale ambapo watu wameanza kukupigia mahesabu kwamba ndio kafilisika kabisa, huyo ameishaisha, tulijua. Wanakupigia mahesabu, tulijua. Wacha waseme tulijua, lakini kibali kina siri kubwa. Kimeficha hatima yako, kina future yako, kina destiny yako. Kuna vitu vimejificha ndani ya hicho kibali ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu wanasema mwaka huu amalizi, Kahama atahama. Uhami Kahama, wewe sio muhama. Waache wahame wengine, wewe hautahama. Na huu mji tuna sababu ya kubadilisha jina. Siku moja Roho Mtakatifu atanipa jina la kuita huu mji. Usiitwe Kahama. Kahama maana yake kuna watu wamehama, wamehamishwa. Sisi hatuhamishwi wala hatuhami. Sikiliza. Hawa watu wakapata kibali, Yusufu na Barnaba. Kibali cha Yusufu kilikuwa ni kikubwa mno kuliko hicho cha Barnaba. Maana yake huyo alipigiwa kura. Yusufu hakupigiwa kura, wewe hutapigiwa kura. Na wala Mungu haruhusu upigiwe kura, utainuliwa tu. Kwani mimi mlinipigia kura? Nauliza, mlinipigia kura? Sema ule ukweli. Kama mimi mlinipigia kura, basi najua sina kibali. Mimi nimekuja mwenyewe kwa kuambiwa nenda, nikaja peke yangu na hatimaye watu. Si kibali hicho. Na wewe uwe na vitu na wingi, maana palipo na wingi pana uzalishaji, na palipo na uzalishaji pana matokeo ya maongezeko, na maongezeko yanaleta utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Maana neno la Mungu linasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walionao, na Mungu anapenda umati wa watu wengi. Na hapa sasa hili kanisa tumejenga dogo, tumejenga, lakini haijalishi hao hao ambao tunao na wale wanaotusikiliza ni wengi kuliko hata ambao wangekaa humu. Hata hivyo, kuna neno linaitwa neema na kuna neno linaitwa kibali. Neema ni pale ambapo Bwana anafanya mwenyewe jambo kwako bila nguvu ambayo wewe umeitumia. Kibali mara nyingi kinategemea mkao wako. Mkao ukichaguliwa kupewa kazi ya heshima yoyote serikalini, ule mkao wako, tabia zako, maisha yako huko kwenye jamii. Maana kuna kitu kinaitwa vetting. Vetting lazima wafuatilie ulikozaliwa, Historia yako, maisha yako. Aha, wanasema huyu mtu ametoka kwenye familia, mtu huyu hajawahi kufungwa, na kuna fomu utajaza ya maadili. Uliwahi kufungwa au uliwahi kuiba? Uliwahi kufanyaje? Uliwahi kuugua ugonjwa wa kurithi au wa kufanyaje, wa kuambukizwa, unajaza. Sasa wanapomaliza zile vetting, wanapeleka taarifa yako kwa mkuu anayekwenda kukuapisha. Mkuu akigundua alidanganywa, pengine ulitoa rushwa, anabatilisha au anatengua. Kibali kinategemea mkao wako. Watu wengi hawajui mkao wa jinsi ya kupata kibali cha Mungu na kutembea nacho. Wanatembea kiovyo ovyo, wanaongea ovyo ovyo, wanakula ovyo ovyo, wanafanya vyovyote, fujo mtaani. Ni lazima ukilinde kibali, ukitunze kibali, ukiheshimu kibali. Najua mjaelewa, labda nirudie. Kibali ni pale ambapo Bwana mwenyewe anafanya kwako bila nguvu yako yoyote. Neema, hiyo neema. Bali kibali inategemea mkao wako. Sio juhudi, sio bidii, mkao wako, mahusiano yako na Mungu. Na kibali hiki mara nyingi kinapotegemea mkao, na mara nyingine au muda mwingine Mungu anaweza kutumia neema iliyoko kwako iwe kibali au uwe na kibali mahali fulani kwa watu. Kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Kaini. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Kama ukitenda vema si ungepata kibali? Kumbe matendo mema yanavuta kibali. Kupenda watu kunavuta. Sasa wewe unawachukia watu humu. Kuna watu wengine usalimiani nao, wengine unaonea wivu. Hicho kibali utakipata wapi? Kama ukitenda vema si ungepata kibali? Ni mara ngapi tunawatendea watu mema huko mitaani? Sisi hatujui maana ya ufadhili. Lazima uwe mfadhili wa watu, uwasaidie wenye uhitaji. Katika kutenda mema kuna kuletea kibali. Ndio maana ya mkao. Sema mkao. Sema mkao. Unakaaje katika mkao upi ili kibali kiachiliwe kwako? Haleluya. Ukisoma kitabu cha Warumi 13 mstari wa 3, Mtume Paulo anaainisha hapa, anasema kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema. Na ndio maana nimesema watu wengi wanaweza kuishia jela kwa sababu ya kutotii mamlaka. Biblia inasema tiini wenye mamlaka na wenye kuwaongoza, maana mwatenda vema. Ukiwa mkorofi utatengwa kwenye jamii yako. Watu wanaopelekwa mahabusu, juzi hapa tumeibiwa, wakakamatwa watoto wanatuibia hapa. Tena walirudi kuja kuchukua mabati. Shabeba vifaa humo ndani. Wameshabeba madumu, manini, hata mpaka ndoo za chooni. Si laana hii. Ndoo ya kutawazia wewe unabeba unaenda kuuza. Maiki yangu ile ya kuhubiria umebeba. Gitaa linapigwa hapa tunamuimbia Mungu linabebwa. Utapata kibali?
Lazima utengwe. Sasa hivi wako polisi rock up na wanaenda mahakamani. Unapokuwa si mtenda mema, maana yake utatengwa na jamii yako. Mtakatifu Baba mwenye haki, uliyeumba mbingu na nchi, uliyetuhesabia haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, uliyetujua tangu asili, ukatuchagua, ukatuita ili tufananishwe na mwana wako mzaliwa wa kwanza Yesu Kristo. Leo tunaomba uachilie kibali kwa ajili ya watoto wako ambao wametembea chini ya vifungo vya kutokubalika na wakakosa kibali kwa sababu ya kutotenda mema, kwa sababu ya maneno yao wanayojitamkia, roho za kujikatisha tamaa, roho za kujivunja moyo, roho za kujiona wewe hufai, magonjwa baada ya kuachiliwa afya, maradhi baada ya kuachiliwa afya. Leo roho ya uzima iachiliwe juu ya watu wako. Roho ya uzima iachiliwe juu ya watu wako. Leo roho ya uzima iachiliwe juu yako. Kibali juu ya kibali, utukufu hadi utukufu, imani juu ya imani, nguvu juu ya nguvu, utukufu juu ya utukufu uwe juu yako. Na mwezi huo unaokuja utembee juu ya kibali. Na Mungu anatamani kuona watoto wake kibali kinachoachiliwa, watoto wake wanakipata, wanajua namna ya kukitumia na jinsi ya kukitunza. Baba, angalia watoto wako wamesikia. Asiwepo mtu atakayeondoka kwenye ukumbi huu bila kibali chako kuachiliwa juu yake. Mambo aliyokuwa akiyafanya, akijihisi, akitayarika, akijaa hofu ya maisha, akidhani kwamba hapendwi, leo aanze kujikubali na kukumkubali Mungu juu ya kila alichokisema, ili Mungu aachilie kibali. Bwana, achilia kibali leo. Achilia kibali juu ya watu wako. Achilia kibali juu ya nyumba zetu. Achilia kibali juu ya biashara zetu. Achilia kibali juu ya kazi za mikono yetu. Achilia kibali juu ya afya zetu. Achilia kibali juu ya mambo yetu. Achilia kibali. Watu wale ambao wanatembea na sheria ya dhambi na mauti, wanaokuja kututesa, walikuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Mambo yale yanayokuja yakiwa yamebeba sheria ya dhambi na mauti, yalikuja kwa njia moja, yatatoka kwa njia saba. Kuanzia sasa nayaambia mambo hayo, nawaambia watu hao wanaokutesa, waliobeba sheria ya dhambi na mauti, mlango huo, njia hiyo, wakwende wapotee kwa jina la Yesu, na vitu hivyo vikimbie kwa njia saba. Toka kwa jina la Yesu. Magonjwa yaachie, maradhi yaachie, mapepo yaachie, kila kitu ambacho kinazuia kibali chako kianze kuachia maisha yako. Na achilia kibali sasa cha Mungu kiwe juu yako. Na achilia kibali cha Mungu kiwe juu yako. Na achilia kibali cha Mungu kiwe juu yako, kiwe juu ya kazi yako, kiwe juu ya miradi yako, kiwe juu ya biashara yako, kiwe juu ya kazi yako, kiwe juu ya nyumba yako, kiwe juu ya watoto wako, kiwe juu ya mume wako, kiwe juu ya watoto wako, kiwe juu ya mke wako, kiwe juu ya chochote utakachotia mikono. Kibali kiachiliwe. Kibali kiachiliwe. Wasio na kazi, baada ya kutangatanga kwa kutumia juhudi na bidii zao na akili zao na nguvu zao, kibali kianze kuwaita. Kianze kuita kazi. Kibali kianze kuita fedha. Kibali kianze kuita kazi. Kibali kianze kuita biashara. Ukubalike mpaka washangae. Ukubalike, upokelewe mpaka washangae. Ukubalike, upokelewe mpaka washangae. Amen.